Hello everyone, my name is Titus and this is episode 5 of Java Programming Language. Naam, leo tutaenda kujifunza juu ya variable. Okay, variable ni kitu gani basi? Variable ni jina, ni neno ambalo linaandikwa kwa ajili ya kutengeneza ni kwa ajili ya kutengeneza nafasi na kuiwekea mazingira ya kuja kuhifadhia data. Kumbuka, ni neno ambalo linaandikwa. Variable ni neno linaloandikwa kwa ajili ya kutengeneza nafasi na kuandaa mazingira na sifa za kutunzia data kulingana na aina ya data ambayo unataka kutunza. Sasa hili si neno la ajabu sana, ni linafanya kazi namna hii. Ni kama jinsi ambavyo kama au kukimbia hesabu kwenye at least nadhani darasa la 5, hizi variable zipo, nadhani karibuni zinafanana kabisa na variable ambazo tumezoea kuziona katika hesabu za kawaida. Mfano mzuri ni labda ukisema idadi sawasawa na 28. Sawa? Maana yake ni nini? Ni kwamba hili neno idadi lipo kwa ajili ya kuwakilisha value ambayo ni 28. Variable always, hii ni variable, lakini variable hii inawakilisha value ambayo ni ngapi? Ni 28. Basi ni hivi hivi ambavyo variable za kwenye programming zinafanya kazi, kwamba unatengeneza variable lakini baadaye unaweka value. Sasa hivi vitu viwili haviendi sambamba kabisa kama ambavyo tunavifanya kwenye hesabu za kawaida, kwamba kwenye hesabu za kawaida ukisema idadi sawa sawa lazima uweke 28, lakini kwenye programming hata ukisema idadi alafu ukafunga tayari umetengeneza variable. Na kitendo cha kufanya hivi tu tayari kompyuta inaenda kutengeneza nafasi, alafu inatengeneza mazingira ambayo baadaye unaweza ukaja ukaweka data kutokana na aina ya variable ambayo umetengeneza. Sasa variable inatengenezwa katika principle moja. Kwanza lazima useme aina ya variable, aina ya data ambayo unataka kutunza kwenye hiyo variable. Sasa cha kwanza kitakuwa ni data type. Cha pili, watafute nafasi tupate eneo zuri zaidi. Cha kwanza ni data type. Hiyo data type itafuatiwa na variable name. Itafuatiwa na variable name. Baadaye utaweka assignment operator, kisha utaweka value. Maana yake ni nini? Kwamba mwanzo, hii ni formula ambayo unatakiwa uikalili. Mwanzo usikalili, ni formula ambayo unatakiwa uielewe. Kwamba labda unataka kusema idadi ya maembe, si ndio? Kwa hiyo jina la variable yako ukasema idadi, sawa? Unapozungumzia idadi unazungumzia namba. Maembe yako yatakuwa mangapi? Kama yatakuwa idadi ambayo data type yake itakuwa ni integer, sawa? Kama idadi yake itakuwa ni 64 bit, ni 32 bit, basi moja kwa moja utakuja kusema idadi, utakuja kusema integer. Lakini katika Java hili neno integer, mbali na kwamba unaweza ukaandika kwa namna mbili tofauti. Kwanza unaweza ukaandika kwa kuandika integer ambayo ina capital letter I, sawa? Katikati hapa lazima uache space, capital letter I, lakini pia ambayo mimi nitarecommend kuitumia na nitatoa tofauti zake baadaye. Kuna nyingine ambayo unaweza kaandika tu int ikawa imewakilisha integer. Sasa unasema integer idadi, kwamba variable name Jina la variable yako ni idadi, lakini lazima useme kwamba hii idadi ni aina gani ya data. Sasa katika kusema aina gani ya data, lazima mwanzo kabla ya kutengeneza variable name, ya kuandika variable name, lazima uandike nini? Data type ambayo unataka kutunza kwenye hiyo variable name. Unaandika data type, unaandika variable name, baadaye unaweka sawa sawa ambao tunasema ni assignment operator. Mwisho unaweka value ambayo ni ile thamani sasa ambayo unataka kutunza ndani ya hiyo idadi. Labda kama unataka kutunza 312 utasema hivyo, afu mwisho kama sheria namba 1 nilivyoisema kwamba lazima kila baada ya line ufunge, basi tutafunga. Naam, hii ndio variable. Tuangalie mfano wake. Labda tunataka kutengeneza integer variable. Tutasema integer, sawa, alafu tutasema wanaume, sawa, tutaweka assignment operator, tutaweka 300, 970, tutafunga. Hapo tayari utakuwa umedeclare variable, tayari utakuwa umetengeneza variable, na hiyo variable ndani yake itakuwa na data type ambayo itakuwa ni integer kwa sababu ulideclare kwamba ni integer, lakini utakuwa umeassign kwamba hiyo variable ita hold value ambayo ni 970. Mpaka hapo nadhani utakuwa umepata mwangaza juu ya hizi variable. Sasa katika episode ijayo nitajaribu kueleza jinsi ambazo hizi variables zinaweza zikatumika, na nikuhakikishie tu kwamba ni very useful concept hii ya variable, kwa sababu kwenye programming language zote utatumia variable, lakini pia kwenye maisha yako yote as a programmer utaendelea kutumia variable katika kila program utakayokuwa unaitengeneza. Kwa hiyo variable ni very useful. Mpaka hapa tulipoishia, mpaka hapa mimi naona ni vyema tukaishia hapa, tukaendelea katika episode namba 6, next issue. Okay, kwaheri.